Mara baada ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Steve Barker kuwasili klabuni hapo na kuanza majukumu yake akiwa na wasaidizi wake, tayari kuna majina ambayo anayahitaji klabuni hapo. Je, ni majina gani hayo? Na wekundu wa Msimbazi Simba wameenda nchini Malawi, wanahitaji kuchukua kipaji kikubwa kutoka Nyasa Big Bullets. Je, ni mchezaji gani huyo na anacheza nafasi hipi? Vipi kuhusu namba zake zinasemaje? Zote hizi tunazo. Mimi Alois Sagara na mwenzangu Hassan Sadam tumekukusanyia faili lake zima na tutakupitisha. Je, ni mchezaji wa aina gani? Akija ndani ya Simba ataongeza kitu gani? Vyote hivyo tuko navyo, endelea kutufuatilia kuanzia sasa mpaka hapo tamati. Lakini nina habari kubwa zaidi ya kukujuza mtazamaji wa Data Sports na Watanzania wote kwa ujumla kutoka Jaba Air Solution. Jaba Air Solution ndio mabingwa wa usafirishaji wa bidhaa na mizigo kutoka Guangzhou, China mpaka nchini Tanzania kwenye ardhi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndani ya siku 3 pekee mzigo wako unakufikia. Leo ni tarehe 3, tarehe 6 mzigo wako unaweza kuupokea. Fanya mapema, wasiliana nao, namba zinapita hapo chini uweze kuwajuza. Je, ni mzigo gani unataka kuuagiza kutoka Guangzhou, China mpaka nchini Tanzania? Hassan Sadam, tumekutana kwa mara nyingine na hivi sasa tunawazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam, ambao tayari wanaanza karata yao hii leo ndani ya Mapinduzi Cup visiwani Zanzibar, wakati mtetezi wake nani, mpinzani wake Young Africans naye tayari ashatua visiwani Zanzibar.
Yes. Naam. Ya kesho.
Wote wawili washatua, tunatarajia kuona Mapinduzi ikianza kuchangamka.
Sasa nimemjulisha mtazamaji kuhusu huyu mchezaji kutoka nchini Malawi kwenye klabu ya Nyasa Big Bullets.
Ndio, ndio,
Pengine anajiuliza ni mchezaji gani?
ndio,
Sio mwingine, anaitwa Chimbukuso Salima, ila wenyewe wanapenda kumuita Chiku Salim.
Salima, ndio, Chiku Salim, ndio,
Huyu ni mchezaji anayecheza winga ya kulia, lakini ni winga ambaye ana produce numbers, kwa maana anatengeneza na kufunga pia.
ndio.
Pengine tumpitishe mtazamaji wa Data Sports, tumwelezee profile nzima ya Chimbukuso Salim, ni mchezaji wa aina gani?
Ukimtazama namba zake msimu uliomalizika, msimu wa 2025, tuwakumbusha watu kwamba nchini Malawi wao hawana hii season ya ambayo tunaihesabu msimu wa 2026 25.
Ya.
Wao wana mwaka mmoja unahesabika mwaka mmoja wa mashindano ambao ni msimu wa 2025 ambao kwa sasa ndio
Ya. Kwa maana ya kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba, ligi yao inakuwa imetamatika au msimu.
inakuwa mnakuwa umetamatika, unahesabika msimu kama mwaka mmoja wa mashindano.
Ya.
Kwa ndani ya mwaka mmoja wa mashindano, yeye kama yeye amekuwa ndiye top scorer nchini Malawi akiwa na Nyasa Big Bullet akifunga magoli 15 akitoa assist 11 kwenye mchango kwenye mechi 28 alizocheza.
Ya. Ya.
Kwenye mchango wake wa timu amechangia asilimia 26 katika magoli 26.
Kwa maana amehusika kwenye jumla ya mabao 26.
Naam, huyo ndiye Salime Chikweze wao wanavyomuita ukilimalizia jina lake ndani ya Nyasa Big Bullet.
Ya. Chiku Salim.
Ukimtazama ana namba nzuri na akija ndani ya klabu ya Simba ana mchango mkubwa, kwa sababu kuliko ambayo nilikuja kuambia kwa swala la kuwapeleka wachezaji kwenda kufanya trial, huyu huendi kufanyia trial, huyu unaenda kuangalia alichonacho, je, kitakulipa mguuni endapo deal lake litakamilika na Simba, ana mchango mkubwa huyo.
Ya. Ya. Yes.
Niende namba zake unaona zinashawishi kama msimu ameweza kuwa top scorer, kinara wa wafungaji ndani nchini Malawi, amechukua MVP, hizi tuzo za kila huwa zinatolewa ndani ya miezi, ndio ya mwezi, amezichukua mara sita, amezichukua nne, mara nne, ambaye mara nne mfululizo.
Kwa maana ya tuzo za mchezaji bora wa mwezi. Ya. Mara 4 mfululizo hiyo.
Kwa hiyo unamuona ni mchezaji wa aina gani endapo Simba wakimpata kwamba ana consistency. Hata msimu huu tayari kama unaanza wa mashindano mwaka 2026 utakapoanza bado ni mzima. Endapo Simba watampata, watakuwa wamepata moja ya sajili bora na nzuri zaidi katika dirisha hili dogo ambalo inaweza ikawasaidia Simba kwenye kujikwamua kwenye nafasi waliopo, kwanza wakiwa hawana alama yoyote kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini kwenye ligi ambao walikuwa shanza vizuri, mwisho wa siku baada ya kupoteza mechi moja ikawa kama imewatoa kimchezoni, unaweza kusema baada ya kupoteza mechi yao na Azam, dhidi ya Azam ikawa imewatoa kama mchezoni, wakati kumbuka walikuwa wameanza na ushindi 100% wakishinda mechi zao nne za nyuma zilizopita katika ligi kuu ya Tanzania ambayo ni NBC.
Ya. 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 Dhidi ya Azam. Ya. Ya. Nafasi anaocheza Salim ni winga ya kulia kama nilivyosema.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa sasa anacheza Kibu Denis ambaye pia amekuwa ni ingia toka.
ndio,
Kibu Denis ambaye amekuja Simba msimu wa 2021 22 akitokea Mbeya City, na msimu wake bora zaidi ni ule msimu wake wa kwanza wa 2021 22 aliweza kufunga mabao 8.
akitokea Mbeya City, ndio, ndio,
Misimu mingine iliyofuata hapa nazungumzia 22 23, 23 24, uliotamatika 24 25, sio yule Kibu Denis ambaye tulimshuhudia kwenye msimu wake wa kwanza akiwa na Simba.
Siku ambavyo zinazidi kusonga, Kibu Denis amekuwa akipoteza ule ufalme wake au utawala wake ambao alikuwa ameanza kutengeneza ndani ya Simba. Kibu Denis anazungumzia msimu wa mwaka 2021-22, mabao 8 ndio alikuwa top scorer wa timu ya Simba, kwamba ndio alikuwa mchezaji kinara aliyefunga mabao mengi zaidi ndani ya kikosi cha Simba.
Ya Simba, ndio.
Msimu uliofuatia alifunga bao 3 pekee na assist 1.
Ndio.
Msimu uliofuatia kafunga bao 1 pekee. Msimu tunaozungumzia hajawa na takwimu nzuri zaidi. Numbers zinamhukumu Kibu Denis ndani ya Simba. Tunategemea mawinga wa kisasa. Sijafahamu kwa Salim atakuja kuprove kipi hicho kwenye ligi yetu, kwa sababu hatuwezi tukalinganisha ligi ya Malawi na ligi ya NBC.
Ndio, na ligi ya NBC ndio.
Ligi yetu inapotajwa kwamba ni ligi 5 bora barani Afrika, ligi yetu inaingia pale, inamaanisha kwamba kuna ushindani mkubwa wa vilabu, lakini kuna engo nyingi ambazo wanazitazama, lakini mojawapo ikiwepo ni ushindani wa vilabu, kwamba hakuna timu ambayo inakuwa inajihakikishia ushindi au kutoa ubingwa kwenye kila msimu pasipokuwa na ile challenge ambayo wanaipata kutoka kwenye vilabu vingine.
Atakutana na ndio.
Kibu Denis ndani ya Simba, je, ni mchezaji aliyefeli au ni mchezaji ambaye anapitia vitu vingi nje ya uwanja? Ninasema hivyo kwa sababu huyu Kibu Denis ndani ya Simba kuna nyakati ambazo klabu inakwenda camp, Kibu Denis yuko Marekani, tunaambiwa anafanya trial.
Ndio.
Na hata mara ya mwisho kwenye michuano ya CHAN, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, hivi majuzi alishindwa kuitumikia timu ya taifa kwa sababu alikuwa Marekani, akaitwa timu ya taifa, hakuwa tayari kuja kuitumikia national team.
Ndio.
Pengine Kibu Denis kuna mambo yake ya nje ambayo anayajali, anayapa kipaumbele zaidi, yanaenda kuathiri performance yake.
Ukimzungumzia Kibu Denis ndani ya klabu ya Simba ni mchezaji, nishakwambia kuna wachezaji wa tournament, alafu na wachezaji wa hii ligi ambao ni tunaweza kusema ni season nzima ya muda mrefu ambao ni mechi 30 na kuendelea. Unapomzungumzia Kibu Denis kuna Kibu wa kimataifa ambao hapo tunamzungumzia kwenye kombe la shirikisho, kuna klabu bingwa barani Afrika.
Klabu bingwa Afrika.
Huyo Kibu na Kibu wa ligi kuu ni Kibu wawili tofauti kabisa kama wewe kushuhudia.
Yeah.
Unaweza kusema alama dhidi ya nini Sfaxien, kama unaikumbuka Benjamin Mkapa, ni mchango mkubwa wa Kibu Denis, anaipa Simba alama 3, wanasogea hatua inayofuata.
Yeah.
Kumbuka mechi dhidi ya Al Masry hapa katika mechi ya nusu, ilikuwa ni robo finali shirikisho.
Yeah, shirikisho hiyo.
Goli la Kibu Denis linaendelea kuipa goli ambaye alifunga Elie Mpanzu na Kibu Denis linawapeleka Simba hatua inayofuata.
Yeah. Yeah.
Kwa kumekuwa kuna Kibu Denis wa ligi kuu ambaye tunamtegemea kwenye hizi mechi za ligi, utakayokuwa anaenda kucheza labda na Mbeya City, labda ni unaenda kucheza na Mtibwa Sugar, alafu sasa kuna Kibu Denis wa kimataifa.
Yeah.
Ni ndio maana hata leo ukisikia wana Simba kuna muda kama msimu uliopita alikuwa amemaliza karibu takriban siku kama 160 na kitu hivi bila kufunga bao lolote la ligi kuu.
Yeah. Bila kufunga bao lolote.
Mwisho wa siku akabahatika, mechi ilikuwa dhidi ya KMC kama nakumbuka vizuri, KMC Complex, anafunga goli.
Yeah.
Baada ya muda mrefu anakuja kufunga. Lakini husikii wana Simba wakimkatia nini? Wakimkatia tamaa, kwa sababu wanajua ana mchango ambao anakuja kuisaidia Simba katika mashindano ya kimataifa.
Tamaa ya kimataifa.
Hilo unaweza ukasema ukajaribu kama kumlinda ndani ya Simba, kwa sababu pale ndipo anapoonesha ubora wake. Lakini anapokuja kwenye mashindano ya ndani sasa hapa ndo kunakuwa kama kuna muda anaingia ingia toka, na namba na muda wake anaopata kucheza, kama ukijaribu kupeleleza hapati muda mwingi sana kucheza.
Yeah.
Ukiona ni mechi chache sana ambazo anaanza anacheza dakika 90. Nyingi ataingia kipindi cha pili au ataingia kipindi cha kwanza alafu baadaye atoke. Tulikuwa tunamzungumzia Salime endapo atasajiliwa ndani ya klabu ya Simba.
Sasa swali langu ndo lilikuwa linakuja hapo.
Ndio.
Tunasikia tetesi za Salim kuja ndani ya Simba, atakutana na huo urahisi wa kumuondosha moja kwa moja Kibu Denis kwenye nafasi ile na kuja kujichukulia namba, au atakutana na ugumu baada ya Kibu Denis kutambua kwamba anayetaka kuletwa ni mchezaji hatari pengine zaidi yangu?
Ndio. Ulikuwa ulizungumza swala la ligi yetu na wachezaji kutoka Malawi.
Ya Malawi.
Ukiangalia ligi ya Malawi haina ushindani sawa na ligi yetu. Sisi tumewaacha mbali, hilo nakubaliana nao. Aliwahi kuja Abdul Hassan Banda kama nani Banda kama Peter Banda kama Peter Banda.
Peter Banda. Ya.
Yes, alikuja kutoka Malawi naye alikuja hapa kama unakumbuka. Alikuja na national team ya Malawi, baadaye akasajiliwa na klabu ya Simba. Alipokuja hakuwa na namba nzuri ndani ya klabu ya Simba, mwisho wa siku akaondoka. Kwa huyu naye anakuja kama alivyokuja Peter Banda hapa ndani ya klabu ya Simba.
Ya.
Kwa hiyo naye anafuata nyendo zile zile. Endapo akionyesha vizuri kiwango kizuri. Kumbuka mwalimu ni mpya, yani hicho lazima mtu akizingatie kwamba mwalimu ni mpya. Ina maana kwenye mazoezi akimshawishi, endapo atasajiliwa Salime, akamshawishi mwalimu vizuri, akatoa namba nzuri, tunaamini anaweza kumweka Kibu Denis nje na yeye akachukua namba. Endapo ina maana pale saizi mwalimu hana kikosi cha kwanza.
Ya, ya.
Yaani saizi hamna mchezaji ndani ya klabu ya Simba, ukiachana wale ambao tunawajua kwamba Rushine Rieka hamna wa kumuondoa, yeye ni namba, lazima aanze yeye, lazima kuna wale wachezaji ambao tayari pangua ya mwalimu.
Ya. Washajiwekea mizizi ndani ya kikosi.
Yes. Panga pangua ya mwalimu lazima mimi nianze. Lakini inapokuja swala la viungo, washambuliaji, kwamba pale kumbuka Simba ana utajiri wa washambuliaji watatu.
Yeah.
Yupo Selemani Mwalimu ambaye yupo kwa mkopo pale, yupo Jonathan Sowah, yupo Dese Mukwala Steve, kwa na watu watatu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndani ya wale watu watatu bado mwalimu hajapata anaingia na nani. Ukija sasa upande endapo kama atasajiliwa upande huo, kuna Kibu Dennis, wapo wengi.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa tunavyozungumza,
Hata Ladaki pia kuna kipindi alikuwa anatokea kule kule upande wa kulia.
yes, na Ladack naye alifanya vizuri alipoaminiwa na Fadlu kama unakumbuka, ukiachana na sakata lake ambalo alikuja kufanya dhidi ya Fountain Gate kama unalikumbuka, alipojifunga goli baada ya kurudisha mpira, lakini baada aliaminiwa na akarudi akaendelea kufanya vizuri.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo unaamini bado ni mwalimu ni mpya, kwa hiyo mchezaji endapo akifanya vizuri, siamini kama anaweza kukosa namba. Kwa namba zake tulivyozitazama katika msimu mmoja ambao ni wa mwaka wao kama unavyohesabiwa, ana goli 15, amesaidia magoli 26.
Yeah. Assist 11.
Kwa hiyo unamuona ni mchezaji wa kaliba gani au ni mchezaji wa level gani endapo atasajiliwa. Kuna wachezaji wengine walishakuja kutoka Malawi wakafanya vizuri na wengine hawakufanya vizuri, lakini kama akija akafanya vizuri tunaweza tukamwona akiendelea kuperform vizuri.
Ukitazama Nyasa Big Bullets kwenye numbers hapo ilifunga jumla ya mabao 58.
Ndio.
Kwenye mabao 58 ya kwake ndo hayo kachangia 15, lakini pia usaidizi wa mabao 11, ina maana amehusika kwenye mabao 26 kati ya mabao 58 ambayo Nyasa Big Bullets wameweza kuyafunga.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya kusikia jina lake ilibidi nifuatilie hizi videos, japo mara nyingine hizi videos huwa zinatengenezwa kimkakati, pale mchezaji anapopatia ndo clip inachukuliwa, inaunganishwa, zinawekwa mitandaoni.
Ndio.
Lakini nimetazama kwenye maeneo mawili. Cha kwanza ni skills na kasi, yani ni mchezaji ambaye anajua nini cha kufanya anapokuwa na mpira wake mguuni, lakini pia anajua sana kuondoka na mali, kwa maana ni ball carrier mzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Eneo jingine nililotazama, ana uwezo pia wa kushuti.
Ndio.
Sio mchezaji ambaye anakuwa na uoga anapoona nafasi ya kushuti inapatikana anafanya vile.
Ndio.
Tumezoea kwenye modern football hivi sasa hawa mawingers hawa ndio wanaoproduce sana magoli.
Ndio.
Pale Yanga kuna Pacome Zouzoua, ukienda kuwagusa miongoni mwa top scorers msimu uliopita ndani ya Yanga, huwezi ukalikosa jina la Pacome Zouzoua, licha kwamba alikuwa anatokea mara nyingi pembeni, si ndio?
Jina la Pacome Zouzoua, ndio. Ndio.
Ukienda pale Simba kuna Elie Mpanzu pia, japo yeye hajawa na hiyo performance ya hali ya juu sana ya kufanya hivyo, lakini ni mchezaji ambaye anatokea pembeni, lakini mara nyingi ana cutting, anaenda anatengeneza nafasi au kufunga yeye mwenyewe pale inapobidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimemtazama Salim, naye ni mchezaji wa aina hiyo, anatokea pembeni wingi ya kulia, lakini anapenda kucutting, anaenda anajaribu kushoot na hata kutengeneza nafasi kwa wengine. Ndio maana ukitazama namba zake, mabao 15, pasi za usaidizi wa mabao 11 kwa maana ya assist, kuna uwiano ambao yani zinalandana sana, kwa sababu ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kutengeneza nafasi, kitu ambacho kwa Kibu Dennis mpaka hivi sasa ndani ya Simba hatujakiona.
11, ndio. Ndio.
Nimesema msimu bora zaidi wa Kibu Dennis ni 2021-22 akitoka Mbeya City kujiunga na Simba, ndio msimu ambao aliweza kufunga walau mabao 8.
Ndio. Na Simba, ndio.
Baada ya hapo hajafunga hata mabao 5 ndani ya msimu mmoja. Kwa hiyo namuona ni Kibu ambaye kama ulivyozungumza, Kibu kimataifa amekuwa akijituma sana na akitoa mchango mkubwa sana, tofauti na anapokuwa anaitumikia Simba kwenye michezo ya ligi kuu au mashindano mengine ya ndani.
Ndio. Ndio. Ndani ya klabu ya Simba, ndio.
Kuna siku moja, kuna rafiki yangu mmoja ni shabiki wa Simba.
Ndio. Ndio.
Unajua sisi huwa wakati mwingine wanataka kufahamu zaidi kutoka kwetu sisi ambao ni watu wa michezo, kwa maana ya wachambuzi. Akaniuliza, huyu Kibu Dennis mbona nikimtazama anayecheza mashindano ya ndani na Kibu anayecheza michuano ya kimataifa ni kama kuna Kibu wawili.
Ndio.
Kimataifa anajitoa sana kwa hali na mali, anapambana, ila kwenye ligi anakuwa mchezaji wa kawaida.
Ndio.
Mimi nikampa tu sababu moja kwamba Kibu Dennis pengine anajituma sana vile, anahitaji kujitangaza zaidi, na kimataifa nikamtangazia pia, nikamwongezea kitu kingine kuwa Kibu Dennis huyu ambaye nimekupa hiyo fact ya kwamba anacheza vile kimataifa ili kujitangaza na kujitafutia soko la nje.
Kimataifa, ndio.
Tazama kila ligi inapotamatika, timu inaenda pre-season, Kibu Dennis huwa anasafiri kwenda Marekani na tunapata taarifa ya kwamba ameenda kufanya trial.
Ndio. Trial kwenye timu mbalimbali huko barani Ulaya, ndio.
Yes, na si mara moja, si mara mbili, karibia kila nyakati anapata nafasi huwa anaondoka kwenda kufanya trial.
Kuna kufanya trial, ndio.
Nikampa hiyo sababu akisema ndio kuna uhalisia. Pengine Kibu Dennis ndani ya Simba anaweza kufunguliwa milango ya kuondoka na hafai tena kuwa ndani ya Simba kutokana na kitu ambacho anakifanya, kwamba kimataifa tu kwenye ligi ambako kuna michuano au michezo mingi zaidi haproduce kitu kizuri kwa klabu ya Simba pamoja na wale ambao mashabiki wanatarajia kukiona kutoka kwenye miguu yake.
Kwa sasa Simba tunatarajia kwanza Simba ibadilike kuanzia management, kila kitu kwanza. Ukisema haraka haraka kwamba Kibu wamwachie Simba, wamwachie Kibu au wamruhusu aondoke, mimi itakuwa mapema mno kukubaliana na hiyo kauli kwa sababu bado anahitaji mchango wake. Angalia mchango wake mpaka Simba anaenda hatua ya makundi. Ni mchango wake katika mechi ya pili ambayo alicheza dhidi ya Hot Pass, nini, Hot Nsingizini, Hotspurs.
Nsingizini Hotspurs.
Ni Kibu Dennis ana mchango wake wakati wanashinda goli 3. Kibu Dennis alipoingia yeye ndo alikuwa kama game changer kipindi cha pili, kama unakumbuka vizuri.
Lakini sasa Hassan, nachomekea kidogo, huyu Kibu Dennis wataendelea kuwa naye kwa ajili ya michuano ya kimataifa tu, kwenye ligi wasitegemee chochote kutoka kwake.
Ndio. Siamini kama Kibu yeye hapendi kufanya hivyo, hapendi kufanya vizuri ndani ya ligi. Labda huenda kama kuna other factors ambazo zinamsababishia yeye asifanye vizuri ndani, lakini Kibu Dennis ni mchezaji mzuri kwa kaliba ya Simba kwa sababu kuna muda timu inahitaji mtu anaweza kutumia nguvu, anahitaji kuwasumbua mabeki. Unamwona Kibu akichukua mpira ana uwezo wa kusumbua mabeki wawili mpaka watatu, ana uwezo wa kukimbia, umemwona akikimbia. Wakati timu haina mpira, Kibu ana mchango mkubwa sana, anarudi nyuma kuanza kusaidia ulinzi, anaanzisha wenyewe mashambulizi.
Kukaba, kusaidia
Mfano nilikupa tu mfano wakati Simba anapata alama 3 dhidi ya Sfaxien, Kibu Dennis alikuwa na mchango wake mkubwa, maana alianzisha movement akampa Yusuf Kagoma, akaenda kuisubiria Kagoma akamwekea Kibu Dennis akamalizia, Simba akapata alama 3. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, endapo Salime dili lake litakamilika na kutoa ndani ya klabu ya Simba, atakayeonesha performance nzuri kwa mwalimu katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu mwalimu ndo anayekaa nao anajua fulani fulani nani mzuri, tutamuona yoyote akiingia. Lakini kwa namba zake alizonazo Salime, naona ana nafasi kubwa na nzuri endapo atakubalika kucheza katika ligi yetu hii, na kama dili lake likikamilika, namuona akipata nafasi kubwa ya kucheza mbele ya Kibu Dennis ambaye anaweza kawa mshindani wake, ukiachana na kina Ladack Chasambi. Unajua wazao bana, huwa kama kuna wazao huwa sio sana, hawapewi sana nafasi kubwa kuliko mtu kutoka nje. Huyu tunamlipa hela, wewe anakuambia wewe ni wa ndani, wewe unaweza ukacheza muda wote, lakini wageni wengi na mara nyingi ndio wanapewa nafasi kubwa, ili hata akifeli uone anafungashiwa nini virago kuliko yule wa nyumbani, kwa sababu wa nyumbani wewe ni mali ya hapa hapa nyumbani. Ukionesha kiwango kizuri utacheza na utawatoa wageni nje, lakini ukishindwa watacheza wageni.
Huyo ni Hassan Sadamu anamaliza hivyo kwa kutanabaisha wachezaji watatu ambao endapo dili la Salim litaweza kutiki ndani ya Simba, basi kocha Steve Barker atakuwa na machaguo matatu. Atakuwa na Ladack Chasambi, Kibu Dennis pamoja na Chiku Salimu ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Simba endapo dili lake litakamilika. Nyota huyo kutoka Nyasa Big Bullets ya nchini Malawi. Paco ndiye alikuwa nyuma ya kamera anayetufanya kuonekana angavu zaidi, na anasema Simba wamwondoshe Kibu Dennis.